Na ndio maana nasema wasomi tusichague kazi ya kufanya nini? Ya kufanya. Mfano, kuna kazi labda mtu hapo amesoma injinia na kadhalika, kozi yoyote ambayo mtu amemaliza, lakini unakuta serikali imetoa fursa ya ajira za watendaji wa kata, watendaji wa vijiji. Kuna watu hawataki kuziomba hizo ajira kwa sababu wanaamini sio za level yao. Lazima tukubaliane, hakuna nchi duniani inayojitosheleza kwa ajira. Jambo la pili, sisi kama wasomi tusichague kazi ya kufanya. Mimi sikuwahi kuajiriwa toka nimemaliza chuo. Ajira yangu ya kwanza ni mwaka 2020. Nimemaliza 2015, nimekaa 16, 17, 18, 19, 20. Mwezi wa 6 tarehe 19 ndio niliteuliwa kuwa mkuu wa wilaya.
Ndugu zangu wasomi, tunayo imani kubwa kwenu nyinyi wasomi, mkawe mstari wa mbele na walimu wa kwanza kurejesha amani na mmomonyoko wa maadili unaotokana na jamii zetu. Ziko tabia za sintofahamu kwenye jamii zetu, ziko tabia zisizoridhisha nje na utaratibu wa maadili na tamaduni zetu sisi wa Tanzania. Viongozi hasa wanazuoni, kila Mtanzania ana deni na wajibu wa kuhakikisha kwa nafasi yake anaenda kukemea hili kwa herufi kubwa. Huu mmomonyoko wa maadili hauna afya kwa taifa letu. Mataifa yote makubwa yaliyoendelea, tukianza kutrace kuanzia bara la Asia, karne ya 16 ilitokana na demographic revolution iliyopelekea kupatikana kwa watu wengi, ongezeko la watu wengi. Ndugu zangu, hizi ndoa za jinsia moja hazina successions, haziwezi kuleta tija ya ongezeko la watu. Maana yake hatuwezi kuyafikia maendeleo tunayoyatamani.
Tumefurahi kupata fursa hizi katika chuo chetu, fursa ambazo zitatusaidia sisi ambao tunatoka vyuoni kuingia mtaani kuweza kujiajiri. Tumezitambua fursa, tumeweza kuzijua na tutaendelea kujifunza fursa hizi kutoka mtaani ili ziweze kusaidia hapo baadaye sisi pamoja na familia zetu.
Kongamano hili la fursa kwa vijana wasomi, tumetambua fursa kwamba vijana hatutakiwi kulala, hatutakiwi kukaa na mawazo kwamba nikitoka hapa ni kile nilichokisomea ndio hicho hicho niende nikakifanyie kazi.